Na sio hivyo tu, Eliya aliporudi kwa Ahabu, mtu mwenye upako, Mungu akamwambia sasa urudi kwa Ahabu, mwambie mvua itakuja sasa. Akamwambia waite manabii wa Baali 450, tukutane wapi? Kwenye mlima Karmeli. Walipofika huko wamekusanyika, mtu mwenye upako akawaambia, ninyi nyote tunaweka sadaka hapa, yule Mungu atakayejibu kwa moto ndo awe Mungu wa kuabudiwa. Wakasema sawa. Akasema anzeni ninyi. Nadhani Elisha alikuwa na observe kila kinachoendelea. Wakaomba wale wa Mungu Baali wako wengi, wakaomba ikashindikana, wakajikata na nyembe, wakafanya kila maombi walioweza kufanya. Elia akamwambia muombeni, labda amelala Baali, labda amesafiri, labda amechoka, labda ana majukumu. Wala hakujibu kwa namna yoyote ile. Elia mwenye upako, Elia aliyebeba uwepo wa Mungu akasema nileteeni mimi sadaka hapa. Wakaleta sadaka, wakamwaga na maji, akasema ili muone Mungu anavyofanya maajabu. Unajua sadaka ukimwagia maji, hata ukipiga kiberiti haki wake, si ndio wapendwa? Ukimwagia maji kiberiti kitawaka kwenye kuni? Haiwezekani. Lakini mwanaume akamwita Mungu kwa upako wake ambao aliupata kwa Bwana, moto ukashuka ukailamba sadaka. Mtu mwenye upako. Elisha akawa na observe matukio makubwa yasiyo ya kawaida, lakini akawaua manabii wa Baali wale 400, kawaua wote. Amebeba nini? Upako. Sasa Elisha, wakati Mungu alipokuwa anataka kumtwaa Elia, Elisha ana taarifa, wako pale Gilgal. Elia akamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma niende Betheli. Elisha kwa sababu alikuwa anajua huyu jamaa ndo anaondoka, ni kama anasema utaniachaje kirahisi hivi? Unaniachaje? Sasa hivi tuna kama na bosi wako mnataka kuachana, unaniachaje bosi? Maanake mfukoni lazima pawe vizuri, au kama ni maelezo fulani akupe mambo ya kufanya, unaniachaje? Elisha akasema sikuachi, kama ni Betheli tunaenda wote, maana najua Bwana atakutoa muda wowote. Huyo wakatoka Betheli. Elisha anafuatilia nini? Upako. Wamefika Betheli, wana wa manabii wakamwambia Elisha, unajua ya kwamba Bwana atamtwaa bwana wako asiwe mkubwa wako tena. Maana yake wanamwambia Elisha, wewe ulikuwa unatembea na bosi, wewe ulikuwa unatembea na bwana mkubwa, ulipata heshima ya bwana mkubwa. Sasa bwana mkubwa wako anaondolewa, heshima hutaipata tena. Yaani ndio ulikuwa ujumbe. Unajua mimi nakaa na mzee, sawa? Mimi nakaa na mzee, niko na mzee. Yaani heshima nyingi ninazozipata sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya baba. Wala sio hata ninyi mnaniheshimu sio tu kwa sababu yangu, kwa sababu ya baba. Wala sio uongo. Kwani utani? Nikienda popote nikiwaambia nimetoka mimi ni mchungaji msaidizi kutoka Jerusalem Temple, hata kama walikuwa hawawezi kufanya vitu, wanaanza pilika pilika za hapa na pale. Wanajua kuna mafuta, kuna mkubwa bosi wangu hapa. Hivi nikipita huko mtaani, ni mchungaji huyu anachunga hapo kwenye kanisa kubwa kwa Mwajunga. Sasa hivi unafikiri Mwajunga kwa mfano kama anaondolewa, respect ile itakuwepo? Sasa wana wa manabii wanamwambia Elisha, rafiki yetu, bosi wako anaondolewa, unaelewa? Elisha akawaambia, tulieni, najua na niko kwenye mawindo, hakitoki kitu hapa, lazima niache na kitu, lazima niache na kitu, sitoki, nyie tulieni. Elia akamwambia tena, niache Bwana ameniambia niende wapi? Niende Yeriko.
Elisha akamwambia, kama Bwana Mungu wako aishivyo na roho yako, sikuachi. Unaniachaje Bwana? Huwezi kuniacha hivi hivi, lazima kuwepo na kitu. Elisha anafuatilia. Wamefika Yeriko, watu wa Yeriko na wenyewe wanamwambia Elisha, unajua Bwana atamuondoa bosi wako? Anasema najua sana, nyamazeni. Maana yake mioyoni mwao wakamwambia, ule umaarufu uliokuwa nao bwana wako akiondolewa, ile miujiza iliyokuwa inatendeka. Lakini pia kulikuwa na hatari kwa Elisha, kama angeachwa bila upako, kichwa chake kingekuwa halali ya wafalme. Wale maadui wa Elia wangemfuata Elisha, wangemuua kirahisi tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Elisha akafuatilia upako pale Yeriko. Elia akamwambia tena, baki hapa. Habaki mtu, habaki mtu, habaki mtu. Elisha akasema habaki mtu hapa Yeriko mpaka nimepata ninachokihitaji. Wakaenda Yordani, wakafika kwenye mto Yordani. Kule ng'ambo kuna wana wa manabii na wenyewe wanasubiri. Na wale jamaa sijui walikuwa wanafanyaje mawasiliano, sijui walikuwa simu enzi hizo hata zilikuwa hazipo. Enzi za kina Elia na Elisha simu zilikuwepo. Inawezekana kulikuwa na aina ya mawasiliano, maana walikuwa wamejiandaa kumpokea. Elia na Elisha wako ng'ambo hii ya mto Yordani, wale wana wa manabii wengine wako tayari kumpokea kule. Sijui communication ilikuwa ya ulimwengu wa roho, I don't know. Wako kule wanawasubiri, wanajua Elia bwana mkubwa anaondoka. Elisha anamtazama, sasa hapa pana mto, tunafanyaje? Baba amefika Yordani. Ule mto baba mkubwa kiasi gani? Ndio wanasema wakati wa mvua unajaa sana, ni mpana lakini una kina kirefu. Sasa Elisha yuko na bosi wake. Wakati huo asingekuwa na wasiwasi wakati wowote. Anajua huyu bwana mambo yake yanafanyikaga. Nikitembea na huyu jamaa mambo yanatokea. Akasubiri. Wako kwenye mto, anajua huu mto lazima utasalimu tu amri. Niko na bosi. Mheshimiwa akatoa koti lake la juu, akalikunja, akapiga maji. Maji akasema, sisi ni nani hata tumpinge aliyetuumba? Yakapisha njia. Elia na Elisha wakavuka wakaenda ng'ambo ya pili. Na Elia alijua huyu jamaa kuna kitu anakitafuta, sio hivi hivi. Ndipo akamwambia, omba lolote unalolitaka nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Maanake Elia akaona sasa kuna kitu anachokihitaji, ngoja nimpe fursa aombe. Elisha hakukosea, akasema naomba roho yako maradufu, upako wako maradufu, uwepo wa Mungu uliokuwa juu yako uwe ndani yangu maradufu. Jamani, amina. Jamaa amefuatilia mpaka anaambiwa aombe. Alipoomba, Elia akamwambia hivi, ukiniona ninapoondolewa kwako umeshapata mtihani, usiponiona hupati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Elisha alihakikisha anamwona. Likaja gari la moto kutoka kwa Bwana na farasi wa moto, na upepo wa kisulisuli ukaja ukawatenga. Elia akachukuliwa juu, koti lile ambalo alikuwa analitumia likadondoka chini. Elisha akalichukua akaanza safari ya kurudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo kubwa ninalotaka kusisitiza hapa kwako ni kwamba hakikisha unafuatilia upako mpaka unaupata. Elisha aliupata upako kwa Elia. Sisi tunaupata upako wapi? Jamani, sisi tunapata upako wapi? Na Nawauliza, sisi kanisa tunaupata upako wapi? Naam? Kwa mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tangu Yesu alipoondoka aliacha utaratibu wapi tunapata upako. Sawa? Wapi tunapata? Aliwaambia wale wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, msitoke humu mpaka mmevikwa uwezo kutoka juu. Mmepata nini? Upako. Jamani, amina. Mpaka mmepata upako. Na wale watu walisubiri mpaka walipopata upako. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Fuatilia mpaka umepata upako. Fuatilia mpaka umefanikiwa kupata uwepo wa Mungu. Usiishie njiani, hakikisha umeufikia. Jambo la pili, usikatishwe tamaa, na wala wewe usikate tamaa. Mazingira, hali, watu, wakati unatafuta uwepo wa Mungu, wakati unatafuta upako wa Mungu, usikatishwe tamaa wala usikate tamaa. Wengine wakiambiwa unajidai unaomba sana, naacha. Unajifanya unaimba sana, naacha. Unajifanya una sauti nyororo, unatetemesha. Unajifanya umejaa roho, unaacha. Ndio wanakurudisha nyuma kirahisi hivyo. Sema no. Sema no. Sema hapana. Sirudi nyuma kwa namna yoyote ile. Sikatishwi tamaa kwa namna yoyote ile. Watakwambia wenzio walianza siku nyingi, wamesali, walikuwa wanaenda, wako wapi? Walikuwa wanaenda kila siku ibadani. Yaani wakikuona Jumatatu uko kwenye CS, Jumanne uko kwa wanaume au kwa wanawake, Jumatano ibada kama kawaida, Alhamisi kwenye mazoezi, Ijumaa kwenye ibada, Jumamosi kwenye mazoezi, Jumapili kwenye ibada. Ambia wewe, wenzio walishasali mpaka wakachoka, walisharudi nyuma. Ambie na wengine wakafilisika, hawakuwa na upako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi haturudishwi nyuma na chochote. Haturudishwi nyuma, haturudishwi nyuma na chochote. Hatukatishwi tamaa na chochote. Hata wakisema bosi wako anaondolewa, sema bosi wangu haondolewi mpaka ameniachilia mafuta. Hata niacha mpaka amenipaka mafuta. Jamani, amina. Wengine wanakata tamaa kirahisi. Usikate tamaa kirahisi. Usirudi nyuma kirahisi rahisi. Jamani, amina.